Ndio kwa mtihani. Sura ya pili. Tangu shangazi Dina aingie kwenye boma la Bimakali, maisha ya Herina yalitoa sura mpya. Ule uchangamfu wake wa kila mara, ile hamu yake ya kuamka asubuhi kufanya mazoezi kabla ya kutayarisha kiamsha kinywa, zile ibada alizokuwa akihudhuria kwenye mtandao kila alfajiri, ile desturi yake ya kualika marika zake kujadiliana kuhusu mambo mbalimbali, vyote vilianza kupungua na hatimaye kwisha. Ile ibada ya kila alfajiri ndiyo iliyobakia. Mama yake aliyaona mabadiliko haya, alijilaani kwa kukosa uwezo wa kumwokoa mwanawe. Alishangaa kwa nini mume wake hakuwa amempigia simu kuhusu jambo nzito kama hili. Mumewe alikuwa amemwambia kwamba angejifunga masomo kwenye vibarua vyake vya mjengo kuhakikisha kwamba wanawe wote, hata huyu binti yake, wamesoma hadi watakapotaka. Mabadiliko haya ya nia yalimshangaza sana Bimakali. Alitamani kuzungumza na mumewe. Isingalikuwa hiyo shida ya huduma ya mtandao, angalikuwa amempigia mume wake simu. Hata hivyo, huko alikoenda mumewe kwa shughuli za ujenzi kulikuwa na tatizo la mawasiliano. Siku ambapo babake Herina alihitaji kumjulia hali mkewe, ilimbidi kutafuta mahali hata juu ya jabali ambapo mawimbi ya sauti yangemwezesha kumfikia mkewe. Majuma mawili yalipita baada ya mazungumzo ya Bimakali na Dina. Kwa Bimakali majuma haya yalikuwa kama karne moja ya dhiki na mashaka. Katika majuma hayo Bimakali alikuwa amekonda nusura kubakia mifupa. Majirani waliona mabadiliko haya na kupigwa na butwa. Hawakujua kilichokuwa kikimkosesha furaha mja huyu. Hakika jambo usilojua ni usiku wa giza. Hata hivyo, hakuna aliyopiga moyo konde kumuuliza Bimakali. Walijiambia kuwa moyo wa binadamu hifadhi mengi ya heri na ya shari. Waliomba yale ambayo Bimakali alikuwa akihifadhi moyoni yawe ya heri. Herina aliyaona mabadiliko katika maisha ya mama yake. Alimwonea huruma mama yake, lakini alijua kwamba hakuwa na njia ya kumwepushia mama yake bilauli hii ya shubiri. Tangu shangazi yake aingie kiamboni mwao, mambo yalivurugika. Yale mazoea yake ya kuzungumza na kushauriana na mama yake kuhusu mambo anuwai yalipungua na kutishia kutoweka. Yamkini kilichobakia ni yale maamkizi na maagano ya majira mbalimbali ya siku na pengine kauli moja au mbili za heri. Mama mtu alipiga dua kila siku kwamba huyo Dina asirudi hapo Mama mtu alipiga dua kila siku kwamba huyo Dina asirudi hapo kumchukua mwanawe. Alitamani chifu wao apate ndege mmoja amwambie siri yake na Dina. Alitamani Herina mwenyewe apate ujasiri wa kuishtakia hali yake kwa chifu au mwalimu mkuu wa shule yake ya msingi. Aliwaza kwamba pengine hata huyo Herina alikuwa amemwambia ndugu zake. Aliwaza kwamba pengine hata huyo Herina alikuwa amewaambia ndugu zake huko chuoni kuhusu masaibu yake. Alitaka kumuuliza Herina haya yote, lakini uso wa Herina kama ulivyowaza haya yote, lakini uso wa Herina kama alivyowaza mama yake huyu ulikuwa umejiandika. Usiniulize ninalowazia. Herina aligojea siku ya siku ifike, japo alijua kwamba mama yake aliona giza mbele ya maisha yake. Herina alikuwa amekata shauri kukibadilisha kiza hicho kuwa nuru. Kila asubuhi Herina alizoea kukaa kwenye kimeza chake cha kusomea ambacho kilikuwa karibu na kidirisha cha chumba chake kidogo. Kando na kimeza hicho palikuwa na kikabati. Humo alikuwa amehifadhi vitabu vya kila aina, si vya hadithi, si vya mashairi, si vya masuala ya mazingira na maliasilia. Maliasilia ama ni maliasili? Kila mara alipovitazama vitabu hivi, machozi yalimtiririka. Aliona elimu yake kama ilivyoanza kuzikwa katika kaburi la sahau. Alikuwa amejiambia kwamba angebeba baadhi ya vitabu hivi katika safari yake. Hata hivyo, hakuwa na hakika kwamba angepata muda wa kutosha wa kuvisoma. Alilojua ni kwamba hakuna binadamu awe duniani au ahera ambaye angeweza kumtenganisha na elimu yake. Akiwa pale chumbani mwake, alikuwa akiwatazama watoto wakielekea kwenye shule za msingi. Alijua kuwa hata wao walikuwa na matumaini ya kujiendeleza katika elimu na kuwa waja wa kutegemewa kama mwenyewe alivyoazimia. Alipowatazama aliwaona wakipiga soga kwa furaha na bashasha. Alijua kwamba walikuwa wakijadiliana kuhusu ndoto zao katika maisha. Ndivyo yeye na wenzake walivyokuwa wakifanya siku zote walipokuwa wakitoka au kuelekea shuleni. Alipozidi kuwatazama aliwahusudu. Yeye hakuwaonea kijicho, hapana. Aliwaona kama waliobahatika kuwa salama. Aliwaona kama wasioweza kujipata katika njia panda kama yeye. Alitamani kumwambia mmoja wao, alitamani kumwambia hata rafiki yake. Hata hivyo, alijiambia kwamba wakati wa kusema haya ungefika. Pamoja na haya, Herina hakuacha kuwa na wasiwasi. Maini yalimkatika zaidi alipoitazama barua ya mwaliko ambayo alikuwa amehifadhi kwenye bahasha ya uturungi. Mwezi mmoja ulikuwa umesalia kabla ya tarehe aliyokuwa ameagizwa kujiunga na shule ya upili ya Kileleni. Herina alikuwa ameambiwa na mama yake kwamba baba yake angemtayarisha kwa minajili ya kujiunga na shule. Hakuelewa vipi mtu ambaye alikuwa ameahidi kujitayarisha kumpeleka binti yake wa pekee katika shule ya upili angebadilika haraka kiasi hicho. Tangu hapo alijua msimamo wa baba yake. Hakuwa kinyonga. Herina alipowaza haya yote aliingiwa na wasiwasi zaidi. Alifahamu fika kwamba karibuni wenzake wangeanza kujiunga na shule za upili. Alijua kwamba walimu wake wangeanza kuuliza kwa nini yeye hajaenda shuleni. Akilini alimwona mama yake akiwaambia kuwa hawakuwa na hela za kutosha kulipia huduma ya malazi katika shule ya bweni. Humo humo akilini aliwaona walimu wake wakijitolea kuilipia huduma hiyo. Siku zilijikokota mithili ya kobe. Si kwamba Herina alitamani siku zisonge haraka. Hakika angependelea siku ziende kinyume nyume ili siku ya kuondoka nyumbani bila tumaini la marejeo isidiriki kufika. Hata hivyo, alijiaminisha kwamba Alitaka siku zisonge ili aone hatima safari yake. Alichotaka Erina ni kuona mwisho wa uamuzi huu wa shangazi yake. Juma moja zaidi lilipita, hakumwona shangazi. Sasa aliweza kuhesabu siku zilizobakia kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Kileleni. Marafiki zake walikuwa wamekuja kumtembelea walipoona kwamba ameacha ile desturi yake ya kutangamana nao katika michezo. Waliona mabadiliko makubwa katika hulka ya Erina. Walijaribu kumuuliza kiini cha mabadiliko yake, lakini Erina alitabasamu tu na kuwaambia kuwa pengine ugeni wa shule ambayo alitarajia kujiunga nayo ulimtia kiwewe na kumkosesha hamu ya chakula. Asubuhi moja Bi Makali aliingia chumbani mwa Erina na kumkuta ameshika barua ya mwaliko kutoka shule ya upili ya Kileleni. Mshale wa huruma ulimfuma. Alijiona kama dalali aliyempiga bei mwanawe mnadani. Alitaka kumuuliza Erina kiini cha kushika barua hiyo, lakini akashindwa. Uso una haya heti. Erina aliyasoma mawazo ya mama yake. Moyo ulimsukuma kumuuliza sababu ya kuingia chumbani mwake. Hata hivyo, akili yake ilimwambia asimhuzunishe mama yake zaidi. Si kwamba Erina alikerwa na kuja kwa mama yake chumbani mwake. Hakika haikuwa ibra kwa mama huyu kuingia chumbani mwa mwanawe. Hapa ndipo wawili hao walizoea kukaa wakati Erina alikuwa akifanya mazoezi mbalimbali ya shuleni. Mama mtu alikuwa akimsaidia kwa mengine, japo kwa kweli kiwango chake cha elimu kilikuwa cha chini. Alijitahidi kadiri ya uwezo wake. Baada ya kinyang'anyiro kikali cha mawazo, Bi Makali alipata ujasiri wa kuzungumza na mwanawe. Kwa hivyo tufike pale, tutaendelea kesho, si ni sawa?